Ulisharudisha makopo eh? Makopo ziko hapo. Maji. Yo, walishatambuka kujenerali kule, mlishatambuka kule eh.
Na hapa
Mutukimbizie barulaje hapa.
Hakuna pays bila roulage.
Mutukimbizie roulage hapa.
Ndio nasema.
Mabato baba, mabato.
Tukaloma makazi kaloma
Lete machakula.
Tukalokota madiplome tunakosa makazi iko gani gra.
Ndio baba.
Dolari
Ndio wao.
hakuwezi kuwa kushuka kwa dolari, hakuwezi kuwa development, hakuwezi kuwa maendeleo yoyote bila nini?
Masikilizano.
Hakuwezi kuwa
Bila amani.
ama maendeleo bila kwanza usalama.
Amani.
Usalama ndio ya kwanza.
Ndio.
Stabiliser, unaenda kwa soko, unauza vitu vyako, unaenda kuuzisha bila kuiba, na katika ya amani utaenda unamaliza kuuzisha, unaenda langula.
Ndio. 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 Ndio baba.
Wache tustabiliser, wache tuinstaller amani, mutembee 24.
Ndio. Ndio.
Kwamba watafanya Bukavu Allemagne d'Afrique.
Ndio. Hakuna. Barabara ziko za kubaya. Barabara.
Lakini seketa inasema mingi.
Baada ya saa 3
Ndio. Ndio baba.
Yesu we,
Kabisa wanaingia.
Baingie tu, tunateseka, tunahangaika. Hai Yesu we, habata wapiga masasi.
Hivi.
Mama e.
Karibu, karibu. Bayamana biko bien kweli. Na wanasape.
Wanaingia entrée de M23.
C'est l'entrée du M23 à Bukavu, applaudie par toute la population. Ici, nous sommes précisément à Bwindi, commune de Bagira. L'entrée, c'est-à-dire qu'ils ont déjà passé Kavumu et ils sont bel et bien entrés dans la ville de Bukavu. M23, voici les cortèges du M23, applaudis par la population qui pillait la Bralima. La population est en train de piller l'entrepôt de la Bralima. Et voici le M23 ce matin qui fait son entrée dans la ville de Bukavu, applaudi par la population. Voilà, c'est ça l'information.
Izi ngabo zacu. Hagarara yo Fani, hagarara yo, hagarara. Hagarara Fani. Hagarara. Reba hano Fani.
Huyu ni Mnyarwanda namna gani? Kuwa Mnyarwanda ni namna gani? Wanawadanganya ili wawadistraire. Kitu ninawaomba ni kimoya, mwambie wenye walijificha kwa manyumba, Muzalendo, FARDC watoke. Mnanipata vizuri? Ndio. Kwa sababu wako ndani ya manyumba. Ndio. Na ni kinywa bure, sio askari.
Jana walitutesa jana.
Haiko
Jana walitutesa watoto wa askari kule.
Hiyo ndio maana tumekuja tuwafukuze.
Ifo twende wakamate wale wapeti.
Mpaka wanafika kwa wakati wao wanashindwa vita, wanapatia watoto yao arme.
Ndio.
Ile ni crime contre l'humanité. Na hizi arme, dada yetu Nyakero naye iko na shida. Wakati anakuwa iko kwa blanketi na bwana yake Tshisekedi, kwa nini akumwambia bunduki unabeba kwetu zitaleta shida?
Ndio.
Kwa nini?
Dada yetu naye iko mmojawapo complice mwenye naacha insécurité na kutupie kuvioler inafanyika hapa.
Tout à fait.
Huyo dada si dada mzuri.
Tout à fait.
Aliendaka naenda hakuacha mafikiri nyumbani. Haiko vile?
Ndio.
Ni dada mzuri?
Hapana.
Kwa nini aliruhusu wanawake adécider kubeba arme Nord Kivu na Sud Kivu juu tuendelee kuuana? Kwa nini akwambia wanawake tutengenezee barabara ya kwenda Goma na Bukavu? Kwa nini akumwambia?
Na kwabo Walungu watoto wanacheza na kwashiorkor.
Pesa iko. Kwabo Walungu hakuna hata farmasi.
Kwashiorkor. Bwaki.
Ugonjwa ya watu kuvimba miguu iko Walungu.
Ndio.
Na tuko na kuko kunatoka première dame.
Première dame wa Bongo.
Ile ni vitu vizuri.
Hapana baba.
Mnavikubali?
Hapana.
Allemagne d'Afrique njoo ile.
Hapana.
Tshisekedi angeona kama bunduki ni chakula cha kupatia wananchi. Kwa nini ya kuanzia kwa mupompa?
Tout à fait.
Haiko vile?
Ndio.
Lakini aliona kwamba sisi tutazipokea. Mcomplice na dada yetu bunduki zikakuya hapa. Na zinachaa ndani ya mwingine wa bunduki. Mwambie wale wenye wako na bunduki kinyume na sheria, FARDC, Wazalendo, FDLR.
Vu l'urgence qui s'impose, Félix Tshisekedi, en sa qualité du commandant suprême des forces armées de la République, a présidé ce samedi une réunion de crise sur la situation sécuritaire dans l'est du pays. Le chef de l'État et tous les membres ayant pris part à cette réunion ont passé en revue l'évolution des opérations militaires menées dans la partie orientale du pays et aussi les défis humanitaires à relever. Ils ont également examiné les stratégies de mise en place par les forces loyalistes de la RDC afin de contenir le velléité belliqueuse de l'armée rwandaise et ses supplétifs terroristes du M23 AFC. Dans cette réunion de plusieurs heures, il ressort la reprise par le FARDC et Wazalendo du contrôle de la ville de Bukavu dans le Sud Kivu, envahie pendant quelques heures par le M23 et son parrain, le Rwanda.